Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize kwa mara ya kwanza leo tumeona yale ambayo alikuwa anazungumzwa mitandaoni ya kwamba wasanii wake watakuwa sio sehemu ya wasanii wa Konde Gang yamejitokeza. Unahisi kuna tatizo gani kwa Harmonize?
Hili ni swala ambalo nishawahi kulizungumza. Kama watu ni wafuatiliaji wazuri wa hizi media, online medias, nilishai kufanya interview sehemu moja nikasema kwamba Harmonize ndio hakufanya vibaya yeye kutoka Wasafi kwenda kujisimamia mwenyewe kuanzisha management yake, I mean kampuni yake ama whatever group lake. Ila nilisema kwamba Harmonize amefanya vitu out of target. Nikisema out of target manake alikuwa anatakiwa kufanya hicho kitu akishafika sehemu fulani. Umeshanielewa? Kutoka sio kwamba alifanya out of target. Alitoka sawa, ilikuwa ni muda muafaka kwake yeye kwa sababu asingekaa miaka yote Wasafi. Tayari alikuwa tayari ameshafika sehemu. Lakini huko aendako pia alikuwa anahitaji muda akue kidogo, aendelee. Mimi nikisema Harmonize bado ni mdogo, kuna watu watakuwa wananipinga. Nikisema bado mdogo, watu walinipinga wakasema wewe mjinga, walitukana sana kwenye mitandao. Nikasema ukimuita mtu mdogo, mtu akikuita mdogo, muulize umenilinganisha na nani? Kwa mfano mimi nikikwambia wewe ni mdogo, HBTV ni ndogo, ni usilalamike kusema mimi ni
Kwa nini unasema HBTV ni ndogo?
nasema ndio nasema nikisema HBTV ni ndogo, usilalamike. Jiulize ama niulize mimi, umenilinganisha na nani? Inawezekana nikawa nakulinganisha na CNN. Nilisema Harmonize ni mdogo, watu wakaanza kunitukana. Harmonize huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond alishafika level ya kumsimamia mpaka Harmonize kumkuza mpaka akawa mkubwa hapo. Kwa hiyo nilizungumza, nilisema Harmonize yeye mwenyewe anahitaji uangalizi, yeye mwenyewe anahitaji powerful administration ya kumsimamia, management kubwa ambayo iko powerful, imsogeze afike sehemu, then aanze kushika wenzake au aendelee kuwakuza, aende nao. Kwa hiyo alimchukua Killy, alimchukua ni yule mwenzake, aliwachukua sio akina Country Boy, lakini matokeo watu wameyaona. Nilitukanwa sana na ni mimi ninataka wananchi waniombe msamaha kwa kupitia box la comment hapa chini. Ninahitaji kuombwa msamaha. Muniombe msamaha, msiponiomba msamaha nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kitenge, kwanza hizo kauli za kwanza wakati unaziongea, ulipewa taarifa na mtu yeyote kwamba wataondoka ama ilikuwa unabashiri?
Mimi bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, sio kwamba nabahatisha. Mimi nipo kwenye industry muda mrefu. Nipo kwenye entertainment industry muda mrefu. Mimi nilijua, niliangalia na uwezo wa Harmonize yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye alikuwa anahitajika aende afike sehemu then aanze kuvuta wenzie. Lakini nikimwangalia uwezo wake nikaona na tayari ameshakusanya na watu, amewabeba, anaenda sio anasema anawasimamia. Nikasema hii ngoma ifiki mbali. Yes.
Uliangalia kwenye upande wa ukubwa wa kwake kama yeye, maana
Ukubwa wa kwake yeye kama yeye kwanza alikuwa hajafika.
unamaanisha bado ni mtu wa kujitafuta,
Watanzania ni watu ambao wanaweza kukukuza na maneno. Watanzania ni watu ambao wanaweza wakakukuza na maneno. Hutakiwi kukuzwa na maneno. Sanaa ilivyo siku zote unatakiwa ukuzwe na kazi ambayo unaifanya. Fanya kazi nzuri, fanya kazi kubwa, kuwa mbunifu, jiongeze, utakuwa mkubwa. Lakini usikubali watu wakakukuza kwa sababu wanamchukia fulani. Unajua hata mimi nina uwezo nikaja nikaikuza HBTV. Sijasema kama ni ndogo ni kubwa. Nina uwezo kwa sababu nimemchukia fulani, nimeichukia media fulani. Nikija kwako nakwambia ndio wewe mwanangu, ndio wewe, nenda.
unamjaza,
Nakujaza. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize alijazwa na watu wanaomchukia Diamond na watu wanaomchukia Alikiba. Ndio maana akapata nafasi ya kuwa pale. Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale juu kwa huruma ya Watanzania.
sio uwezo binafsi.
Sio uwezo binafsi. Anaimba ndio simchukii na ninapenda nyimbo zake. Mimi kwenye gari yangu hii kuna ngoma zote unazoziona za Harmonize. Namsikiliza kwa sababu ana muziki mzuri.
So it means ni facts.
Ni fact, ukweli. Mimi nahitaji kuombwa msamaha. Mniombe msamaha kwa sababu nilishasema Harmonize hawezi kumsimamia mtu yoyote. Yeye mwenyewe anahitaji kusimamiwa. Inahitaji kuombwa msamaha hapa chini kwenye comment, watu wa comment waniombe msamaha na mimi nitawasamehe.
Lakini Kitenge wakati Harmonize anachukua kina Killy anawatambulisha na Country Wizzy pia kipindi kile alisema yeye pia ni sehemu ya wasanii ambao wanakuwa managed na Konde Gang Worldwide, yani anakuwa yeye sio mtu ambaye anawa manage, bali yeye na hao wote wanakuwa under management. So hauoni kama kauli yake inampa nguvu zaidi ya kwamba Konde Gang ndo labda yenye makosa na sio Harmonize?
Hapana. Sasa huwezi kusema uko managed under label na wewe ukawa una sauti zaidi ya meneja wako. Hiyo ni kitu haiwezekani. Yeye ndio ana sauti always. Harmonize ana sauti kumzidi hata meneja wake. Wewe fuatilia, chunguza, alafu utakuja kuniambia. Ana sauti kuzidi meneja wake. Kwa hiyo huwezi kuwa una sauti kuzidi meneja wako alafu useme wewe uko under management. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Harmonize hata akitaka kualika wasanii anatumia akaunti yake yeye ya Instagram, anawa DM wasanii anawaambia njooni, ashamwalika mpaka mdogo wangu Ebitoke njoo huku, na anachati naye hivi fresh. Sasa meneja asingekuja.
Kutumia akaunti yake.
Wasafi kuna management. Wasafi pale unajua, that's why nasema Diamond Platnumz ana safari ndefu sana ya kuendelea kuwepo, sio kupotea, kuendelea kuwepo, kwa sababu yeye alikaa chini akakubali akasema mimi mmoja siwezi kujimanage mimi mwenyewe. Unajua kwa msanii unaweza ukawa mkubwa kuzidi uwezo wako. Kuna wasanii wanajisimamia leo wenyewe. Wenyewe wanajisimamia, anajipelekea nyimbo yake redioni, anajipromote, anaendelea kukua. Kuna kipindi anafika amekuwa mkubwa kuzidi uwezo wake yeye. Kwa anahitaji watu wengine wenye nguvu wamshike, wamtengenezee mihimili, aendelee kwenda. Ndio Diamond ilivyokuwa. Ilifika kipindi Diamond alikuwa mkubwa kuzidi uwezo wake, akaengage ma managers wengine akina Sallam SK, Akili Kubwa, akina Babu Tale, muona akina Mkubwa Fella, wakakaa pale watatu waendelee kupush, kutia nguvu aondoke, ndio huyo hapo kaondoka.
Okay.
Kwa hiyo Wasafi anavyokuhitaji wewe, kuna management, kuna structure kubwa, kuna mtu anahusika na mialiko, kuna mtu anahusika na mavazi, kuna mtu anahusika na mipango, kuna mtu anahusika na masuala ya promotion, kuna mtu anahusika na masuala ya kwenda sio kuongea na nani, kuna mtu kuandika maproposal. Yani ile ni institution, ile ni taasisi. Wasafi ni taasisi. Lakini taasisi moja haiwezi kukaa kuendeshwa na mtu mmoja tu peke yake, haiwezi kuwa taasisi.
So Harmonize ana maamuzi makubwa kuliko hata watu wengine.
Sasa yeye mtu anaweza kumwamulia hata muda meneja, rafiki yangu meneja anaamuliwa kesho njoo saa 4, kesho usije. Sasa huyo utakuwa ni msanii. Akiamka kavuruga anamwambia meneja wake, bana usije bana kesho. Sasa mtu gani?
Kitenge, kabla Killy hajaondoka kwa Alikiba, kuna baadhi ya watu wanasema alikuwa ni mkali mkubwa na anayefahamu mziki zaidi kuliko alipokuwa Konde Gang. Alipoingia Konde Gang tumeona amefanya kazi na wana has_billion ambao wanakutazama pia wanajua amefanya kazi. Hebu unaweza ukatueleza kidogo tofauti wa hao watu wawili, Killy wa Kings na Killy wa Konde, kabla pia hajatoka Konde?
Yaani kwanza watu wanatakiwa kufahamu kwamba mimi mziki naujua vizuri. Naujua vizuri, mwanamuziki mzuri namjua vizuri, msanii mzuri, mwimbaji, kwa sababu kuna utofauti kati ya mwanamuziki, muimba muziki, mfanya muziki. Umeshanielewa?
Okay.
Kuna utofauti. Killy ni full package. Killy nikisema package ya wasanii wanaoimba, Killy ni full package. Killy ana sauti, Killy ana tone, Killy ana flows, Killy ana style ya aina yake. Yaani ukimsikia jinsi anavyoimba, huwezi kumfananisha na mtu mwingine yoyote. Umeshanielewa? Killy nimeanza kumfuatilia tokea yuko kwa Alikiba. Umeshanielewa? Tokea yuko kwa Alikiba, Killy nimeanza kumfuatilia. Na before yuko kwa Alikiba, mtaani mimi napendaga kusikiliza nyimbo hata kama haijajulikana. Kuna vinyimbo fulani vya before alikuwa anatoaga hata kabla hajaanza kwenda. Zilikuwa zile ni ngoma ni kali ambazo hata akitoa leo zinahiti, lakini ndio zilikuwa za mwanzoni. Alivyoingia kwenye management ya Alikiba, akaanza kufanya mziki mzuri. Sina utimu, sina nini. Siwezi kusema kwamba mimi na rely kwa nani, kwa mimi naongelea kuhusu mziki mzuri. Umeshanielewa? Killy anaimba sana na nimeanza kumfuatilia tokea yuko kwa Alikiba. Na haya maneno watu ambacho wanazungumza, unajua siku zote lisemwalo lipo. Umeshaniona? Kama alipo basi linajiongea. Ni ukweli. Killy yule wa kipindi kile ni tofauti na huyu ambaye sasa hivi watu wanamuona.
Au tofauti wao uko wapi? Kwa sababu by the way wakati yuko Kings kuna watu ambao walikuwa wamfahamu kwa ukubwa huo pia, lakini pia alipoingia Konde Gang ndo akawa ameanza kufahamika kwa baadhi ya watu. Wewe tofauti wa Killy wa Konde na Alikiba, amini wa Konde na Kings uko wapi?
Utofauti ni kwamba Killy yule, style ya muziki ule alikuwa anaufanya, mileage aliyokuwa nayo ni tofauti na sasa. Siwezi kusema kwa sababu alikuwa na Alikiba ndio maana alikuwa anaangaliwa sana. Hapana, sio kweli. Muziki alikuwa anaufanya ni mzuri kwa sababu ya management aliyokuwa nayo.
Kwamba mziki wa Kings ulikuwa ni mkubwa kuliko wa Konde.
Muziki of course aliyokuwa anaufanya yeye pale. Kwa mfano naweza nikakupa mfano. Watanzania ni watu wanaopenda vitu vizuri. Watanzania ni watu ambao wanaopenda muziki mzuri. Nakupa reference. Killy alifanya ngoma na Alikiba ilikuwa inaitwa Gubu.
Unaangalia ni nini?
Naangalia live hapa YouTube.
Ukilifaa katika akaunti ya Killy ya YouTube, Killy alifanya ngoma na Alikiba inaitwa Gubu, unaiona hapa Gubu. Umeona ina viewers 1,800,000 2 years ago. Umeshanielewa? Hii ngoma ilikwenda, lakini baada ya hapo alivyohama, unaona hakuweza kuvunja rekodi ya yeye mwenyewe aliyoiweka. Hakuweza kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe.
No, ngoja Kitenge, umeangalia video zote?
Nimeangalia video zote, si hii hapa kuna hii ambayo imekwenda kidogo, amefanya na Ibra ina 925,000. Umeshanielewa? Lakini zile alizokuwa anafanya kule, umeona? Hii hapa 3 milioni. Unaona? Milioni moja. Yani zote alizokuwa anafanya kati yuko Konde Gang zilikuwa zinakwenda kuzidi ambazo hizi anazifanya kati yuko huku.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.